Ndugu zangu Wanakawe, nimekuja hapa kuwapeni pole. Kwanza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI ambaye ndiye amekuwa kiongozi wetu, ndugu yetu Mchengerwa. Lakini zaidi wakati tunakuja hapa na jana pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipiga simu kuwapeni pole kubwa sana, kwa sababu moto huu ameuona wakati akiwa amemaliza ziara katika mkoa wa Kigoma, wakati akiwa amemaliza mkutano wake wa kampeni katika mkoa wa Kigoma, na sasa kuelekea maeneo mengineyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawapeni pole kubwa ndugu zangu Wanakawe baada ya kuunguliwa kwa soko hili ambalo limekuwa ndio chanzo cha chakula kwa familia zetu nyingi. Pokeeni pole hizi na salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mikono miwili na mioyo mikunjufu. Lakini jambo jingine la muhimu sana, nimeona hapa, nimetembelea, nimeona namna majanga makubwa yalivyofanyika. Nimeona moto namna ambavyo umeleta madhara makubwa. Hapa nimeona kuna wafanyabiashara, naambiwa wapo zaidi ya wafanyabiashara karibu 1000. Lakini jambo la pili, soko hili lazima lijengwe. Na kwa kuwa mkurugenzi uko hapa, soko hili na shauri kama mkuu wa mkoa, na kwa sababu katibu tawala yupo wa mkoa, katibu tawala yuko hapa mkoa, yuko hapa, ambaye yeye ndiye mshauri mkubwa wa mkuu wa mkoa. Kwa sababu ya udharura huo, kwanza wafanyabiashara wale baadhi ambao wameathiriwa katika soko hili wahamishiwe mara moja katika lile eneo lililoko pale la National Housing. Wakienda pale, kwa sababu kwa muda huu hatuwezi kukarabati soko hili watu mkiwa hapa ndani. Kwa hiyo chukueni hatua kwa haraka. Mkurugenzi, jengeni zile sheds pale kwa haraka, alafu baadhi ya wafanyabiashara wahamishiwe pale wakati tunapanga hatua za haraka za kuweza kukarabati soko hili. Soko hili lazima lijengwe kwa haraka, tena lijengwe ikiwa standard. Na mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi? Mkurugenzi yuko hapa. Sasa mimi mkuu wako wa mkoa naelekeza kwamba soko hili sasa kaeni haraka ili anze kujengwa vizuri. Sio hivi vibanda vibanda hivi, hivi ni vibanda vibanda havina hadhi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kwa muda huu. Kwa hiyo mkurugenzi, ndani ya siku 2 niyo nimepata ramani ya soko hili namna linavyotakiwa kujengwa. Lakini litakapojengwa hakuna mfanyabiashara atatoka. Kama ni muda wa kurudi, wafanyabiashara wote mtarudi. Lakini katika kurudi, mkija kuangalia kitu kilichopo, na nyinyi mtakuwa tayari sasa kuchangia maendeleo ya taifa lenu vizuri, kwa sababu hapo lazima itawekwa zaidi ya bilioni 1 ili tujenge soko zuri, na hela zipo, lazima zianze kutengeneza michoro hapa haraka sana. Nafahamu wafanyabiashara hapa wamepata athari kubwa. Sasa mkurugenzi, andaa milioni 100 ifikapo kesho jioni, ambazo hizi wafanyabiashara hawa wakupe utaratibu namna gani watazitumia pesa hizo kurejesha mitaji kidogo ambayo imeathirika. Milioni 100 zitoke kesho kwa ajili ya wafanyabiashara hawa, wakae wao kwenye vikao, waseme namna gani milioni hizo 100 zitatumika bila kuibiana, bila utapeli, bila kudhulumiana, bila jambo lolote. Kawe oye! Hayo ndiyo maelekezo, kwa sababu pesa hizi ni za kwenu wenyewe, na Tanzania hela hizo zipo za kutosha. Hayo ndiyo maelekezo yangu.